Tuko zaidi ya asilimia 75 ya utekelezaji. Komponenti moja ambayo imebaki ni ujenzi wa tenki tu na vitu vingine kuvikamilisha vizuri, kuviweka sawa ili tuweze kufikia asilimia 100 ya utekelezaji. Lengo letu ni nini? Lengo tumepangilia kabla ya mwezi Juni mwaka huu ujenzi wa tenki nao umeshakamilika. Kwa hiyo wiki ijayo tutaanza maandalizi ya awali ya kujenga tenki ili sasa kuja kufika mwezi Juni mwaka huu na wenyewe tuwe tumekamilisha. Mradi huu kwa ujumla wake una gharimu takriban bilioni 5.2.
Naitwa John Nkana, ni afisa uhusiano Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Kwa hiyo tutakuwepo na Injinia Uswege, atajitambulisha vizuri, atatuelekeza hatua imefikia wapi na mradi huu ulikuwa unakusudia kuwalenga watu gani na vyote.
Ni karibuni kwenye mradi wa maji wa Ilunga. Kwa majina naitwa Mhandisi Uswege Patrick Mwaipopo, ni meneja wa mradi, project manager wa mradi. Mradi wa maji wa Ilunga ni mradi ambao unagharimu bilioni 4.8 na ulikuwa na umepangiwa kazi zifuatazo kufanyika. Kazi ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa banio, yani intake, ambao liko kilomita 4 kutoka hapa milimani huko juu. Ujenzi huu umekamilika 100%. Kazi ya pili ilikuwa ni ulazaji wa bomba kuu, yani kutoka kwenye banio mpaka hapa tulipo kilomita 4, na kutoka hapa kwenda tenki la Iwambi mjini kilomita 7.5. Kwa jumla bomba kuu ilikuwa na kilomita 11.5. Hiyo kazi imeshafanyika 100%. Vile vile kulikuwepo na kupeleka maji Iwambi Maziwa Sisitila. Kazi imeshalazwa bomba na imekamilika. Sasa hivi hapa tupo eneo la Iyombe, kijiji cha Iyombe, ambao tunajenga mtambo wa kuchuja maji, yani treatment plant, ambao ndio sasa hapa tuko hapa, ambao ujenzi umefikia 98%. Kwa bado asilimia chache za kukamilisha kazi. Lakini pamoja na hivyo tunajenga mtambo wa kutibu maji, lakini maji tayari tumeshapeleka kwa sababu maji yanatoka mlimani. Huu mradi unategemea kuhudumia wananchi wapatao 110,000 wa maeneo ya kama nilivyosema, maeneo ya Itende na kwenye tutaongezea upatikanaji wa maji, maeneo ya Sistila, Iwambi Maziwa, kijiji chenyewe hapa tulipo cha Iyombe, kuna kijiji cha Idugumbi, kuna kijiji cha Itimba, vile vile katika mji wa Mbalizi ambao tunaenda kuongezea maji kwenye laini ambayo inaenda hadi airport, Songwe Airport. Kwa hiyo wakazi wa Nsalala wataenda kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tunaenda kuongeza Mbalizi upatikanaji wa maji kufikia 95%.
Lengo bado ni kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Tukisema suala la maji, hatuangalii mwaka huu tu, lazima kuwe na mipango ambayo ni endelevu. Mipango endelevu inaelekea kwamba hata miaka 20 ijayo kuwe na uhakika na huduma ya maji. Tunajua kwamba Mbeya ni jiji. Mbeya kuwa jiji ina maana kwamba na huduma za maji mbili ziboreshwe. Sambamba na hilo, jiji linazidi kukua, vyuo vinajengwa, watu wanazidi kusogea, makazi yanazidi kukua. Nikizungumzia swala la upotevu wa maji, non revenue water, swala la upotevu wa maji ni changamoto kubwa kwa nchi kwa ujumla katika mamlaka hizi za maji na usafi wa mazingira. Kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya, jijini hapa Mbeya na eneo la huduma, upotevu wa maji ni 28%. Maana yake ni kwamba kwenye lita 100, lita 28 zinapotea. Upotevu wa maji una vitu vingi ambavyo vinasababisha. Kwanza kuna yale maunganisho ambayo sio rasmi, tunaita illegal connection, yanasababisha. Lakini swala lingine ni kupasuka kwa mabomba, miundombinu ile inapelekea kupotea kwa maji. Lakini swala lingine pia ni uchakavu wa miundombinu. Tunajua hii Mbeya ipo tangu miundombinu maji ipo tangu miaka ya nyuma. Lakini kupitia swala hili sasa, kwanza kuna mwongozo, maelekezo ya kitaifa kwamba upotevu wa maji unatakiwa uwe chini ya 20%. Hiyo ndio kiwango elekezi. Lakini mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira inachokifanya, imeandaa mkakati wa kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2025.
Ili kuhakikisha kwamba tunafikia lengo, tunashusha swala la upotevu wa maji mpaka kufikia chini ya asilimia 20. Mpango huu unatekelezwa, lakini pamoja na haya pia ni kuweza kwa swala la mita, kuna baadhi ya mita chakavu tunazifanyia mabadilisho kwa kufunga mita nyingine ili ziweze kupata kiasi sahihi cha usomaji wa mita. Lakini mikakati mingine tunafanya pia katika swala hili ni kwanza kufunga zile mita kubwa, kujua kwamba maji tunaozalisha ni kiasi gani. Ukipata maji unayozalisha na ukipata uliouza, ni rahisi kujua kwamba maji uliyopoteza ni kiasi gani. Kwa hiyo katika kuimarisha vipimo. Lakini njia nyingine tunazidi kuwaelimisha wananchi, kutoa elimu kwa wananchi juu ya swala la kuwa na swala pamoja la kudhibiti kiasi cha upotevu wa maji. Na hii ni kwamba wananchi wakipata taarifa za mivujo au leakages sehemu mbalimbali, wakitupatia taarifa, basi sisi ni rahisi kutuma mafundi kufika maeneo hayo kuenda kuweza kuziba mabomba na kufanya kwamba yale maji yasipotee kwa wingi. Kama nilivyosema, lengo ni kwamba tunataka kufika mwaka 2025 tuwe chini ya asilimia 20 ambacho ni kiwango elekezi cha kitaifa na wizara.